Naam, shukran za dhati kwa kujumuika nasi katika mnyingine wa utabiri wa hali ya hewa popote unapotutegea, natumai umeshinda vyema. Naitwa Marie Yambo. Hivi ndivyo wenyeji wa Nairobi walivyoanza siku, mawingu mazito yakitanda na kuleta hali ya baridi, lakini baadaye nyakati za mchana kulikuwa na afueni, kwani vipindi vya jua vilichomoza. Ni hali ambayo pia tutaendelea nayo hapo kesho katika maeneo ya Nairobi, sehemu za kati na viungani mwake. Usiku wa leo nao tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za hapa Nairobi, maeneo ya kati na vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie hali itakavyokuwa kesho asubuhi. Vipindi vya jua vikishamiri katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi na vile vile kaskazini magharibi mwa nchi, lakini katika maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati, tutaanza siku kwa hali ya mawingu, vipindi vya jua vikichomoza baadaye nyakati za asubuhi, lakini pia kuna uwezekano wa mvua nyepesi katika maeneo machache. Ni hali sawia itakayoshuhudiwa katika sehemu za ukanda wa pwani, hususan sehemu za Mombasa, Lamu na Kilifi, ambapo kutakuwa na manyunyu ya mvua katika maeneo machache ikipisha vipindi vya jua. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, kuanzia sehemu za Kisii hadi Eldoret, maeneo ya Kisumu, Kakamega, Bungoma na viungani mwake, mvua hiyo pia ikiandamana na ngurumo za radi. Japo kutakuwa na hali ya mawingu na vipindi vifupi vya jua hapa Nairobi, pia tutarajie mvua nyepesi nyakati za jioni sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani kutakuwa na vipindi vya jua. Tuangazie sasa hali ya joto na vita panda na kufika nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, 24 katika maeneo ya Nairobi, 33 katika maeneo ya Garissa. Na basi kwa hayo machache na hitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Kwaheri.